Hello, habari kutoka mtandao wa makazi. Kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni classical style building, nyumba yenye ID namba 13047. Hii ni nyumba ya jumla ya vyumba 4 ambayo inatumia jumla ya tofali 2112 kwa ajili ya kuta na tofali 921 kwa ajili ya msingi na bati zilizopungua 94. Hii ni nyumba ambayo ni ya gharama za kati, na kama unavyokuja kuona kwenye picha zetu hapa, hii nyumba muonekano wake ni muonekano mzuri wa kupendeza kama unavyokuja kuona rangi yake jinsi ilivyokuwa design, well design, paa lake limependeza. Ukipata nyumba ambayo, ukipata sehemu ambayo kuna nafasi ya kutosha, basi kuweka garden yako pembeni kama unavyoona hapa, basi itafanya nyumba yako iwe na muonekano mzuri wa kupendeza zaidi. Hii nyumba imedesigniwa na Nyumba Bora. Hii nyumba yetu ni nyumba ambayo ya kutosha kukaa familia moja, pia na sio nyumba ya ghorofa. Sasa tuje tuone ramani ya ndani imekaaje. Kama tulivyokuja kuona kwenye picha, hii nyumba yetu ina veranda mbili ambazo ni entrance za kuingia ndani ya nyumba, kama unavyokuja kucheki hapa kwenye picha zetu jinsi inavyoonekana kwa hapa mbele, utakuja kuona veranda ziko mbili hapa. Hii kuna picha nyingine inaonekana vizuri zaidi hapa. Yes. Veranda yani hizi mbili ambazo zina entrance za kuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ukishaingia kwenye nyumba kupitia hizi veranda, hizi veranda kubwa au hichi kiveranda kidogo, basi moja kwa moja unaingia sebuleni ambayo ni sebule kubwa yenye nafasi yenye sehemu ya kulia chakula hapa, pia ina sehemu ya jiko kama unavyokuja kuona. Kwa hiyo hii ni eneo la sebule ambayo ina portion kwa ajili ya kulia chakula hapa, na pia kwa upande wa pili kuna sehemu ya jiko kama unavyokuja kuona hapo kwenye ramani yetu. Pia kutoka kwenye upande wa jiko kuna hii passage hapa ambayo ni corridor imeseparate hii nyumba yetu kutoka kwenye sebule kwenda kwenye pande nyingine za nyumba. Kama unavyokuja kuona upande wa kushoto hapa wa hii passage yetu hapa kuna bedroom hii ambayo ni bedroom yenye choo yake, ni chumba na choo, na pia kuna hii public toilet hapa na kuna chumba kingine. Hichi chumba ni chumba ambacho ni single room, hakina choo chake, ni single room tu. Na pia kuna chumba kingine pia hapa ni chumba na choo chake, na kuna chumba kingine hapa ambacho ni single room. Kwa hiyo kama ulivyoona kwenye ramani, single room ziko mbili na chumba ambacho viko na choo chake viko viwili pamoja na public toilet moja. Kwa hiyo ukija kuona nyumba ambayo iko simple na ramani yake imekaa imetulia. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa size sasa ya kiwanja na size ya nyumba, hii nyumba yetu for coverage yake ni takriban square mita 135 ambapo ina urefu wa mita 17 na minimum plot length, yani eneo la kiwanja basi lisipungue mita 21.5 na minimum plot size isipungue square mita 337. Na pia kwa upande wa mapana, nyumba yetu na upana wa mita takriban 9, na upande wa eneo sasa la kiwanja basi inabidi eneo lake lisiwe ya kupungua upana wa mita 13.5. Na kama sasa unataka basi ujenge nyumba yako katika kiwanja ambacho kidogo kina nafasi ya kutosha, basi minimum plot size yake isipungue square mita 540. Sasa hapa kuna all details kuhusu nyumba zetu, na kama zile chache ambazo nimeziorodhesha hapo juu kwamba nyumba ina bedrooms 4 ambayo single bedrooms ziko mbili, kuna dining room moja, kuna living room moja na kuna other more details utakuja kuzipata hapo. Sasa moja kwa moja twende kwenye makisio ya gharama. Haya ni makisio ya gharama sasa kwa upande wa foundation, yani msingi, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati. Na hizi gharama zimekuwa approximated kupitia maduka ya kawaida yanayouza vifaa bora na pia kupitia gharama za ufundi pia za kawaida, sasa kwa upande wa East Africa, Tanzania in particular. Sasa kwa upande wa foundation, nyumba yetu ina cost takriban dola za Kimarekani 3974, na kwenye upande wa kuta ina cost dola za Kimarekani 2738, na kwenye upande wa zege sasa ina cost dola za Kimarekani 1936.
na paa lenyewe lina cost dola za Kimarekani 5,204. Kwa hiyo hizi total cost za gharama zote ni gharama ambazo zinatosha kukamilisha boma la nyumba yako, ambayo gharama zote kwa ujumla za boma ni sawa na dola za Kimarekani 13,000, ambazo hii dola za Kimarekani 13,000 unaweza kuja hapa ukaconvert kutoka kwa different currencies kama unavyokuja kuona, kama hapa in TZ shillings ni sawa na takriban milioni 32. Sasa tumekupa option nyingine kama utashindwa kujenga hiyo nyumba, labda hauna uwezo wa kutosha currently, basi unaweza ukachukua mkopo, labda ukalipia mkopo wako labda ndani ya miaka 5 kama unavyokuja kuona, au labda miaka 30 au miaka mingapi, itegemea na wapi umekopa. Sasa kwa mfano ukichukua mkopo ndani ya miaka 5 na ukuja kufanya approximation kama utakuwa una huo mkopo wako interest rate yake itakuwa 11%, basi unatakiwa uwe na kiasi cha mshahara ambacho hakipungui dola za Kimarekani 9,924, na utalipa kiasi cha dola za Kimarekani 308 kila mwezi. Na kwa yule mtu ambaye anataka option ya kujenga nyumba yake kwenye investment, basi tuna various investment option ambayo ukiingia kwenye website yako unaweza ukachagua na ukachagua time ambayo unataka investment yako ikue, na kila muda basi upate faida ya shilingi ngapi kila msimu, ili uweze kukamilisha ujenzi wa nyumba yako, ili tu wewe upate ndoto zako ziwe kwenye mstari mnyoofu, yani uwe na ndoto ambazo unaweza kuziweka kwenye mstari kwa kupitia aidha mkopo, aidha investment, na sisi tumekupa hizo option ili kurahisisha kufanya ndoto zako ziwe kweli. Sasa kama utahitaji nyumba yako iwe ndo nyumba ya ndoto yako, utataka umevutiwa, utataka ujenge nyumba, basi unaweza kuwasiliana na sisi Makazi, na pia unaweza ukafanya self service kuingia kwenye website yetu, unaweza ukafanya malipo, tutakusaidia kwa upande wa makisio ya gharama, upande wa ramani, makadirio ya bei za vifaa, na unaweza ukalipia kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money kama uko hapa Tanzania, na njia nyingine za East Africa ambazo tunazitumia, na pia unaweza ukatumia njia ya Mastercard, Visa, American Express kama uko nje ya nchi, na ukapata full documents ambazo zina page sio chini ya 15 ndani ya masaa 24 tu baada ya kulipia. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi, kwa msaada zaidi, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu hapo chini, na pia unaweza ukatembelea kwenye website yetu kwa more info, na tunakuomba pia usubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ili uweze kupata more informations kuhusu nyumba zetu nyingine ambazo tunazo Makazi Network. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana Makazi, karibu sana Makazi kwa nyumba bora.